So now, meanwhile, the ruling Kenya Kwanza Alliance now claims Azimio coalition is planning a coup to bring down President William Ruto's government. The leaders claim that opposition leader Raila Odinga is pushing to get a share of the government through the protest and is planning to overthrow the government should he miss out. And as KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki now reports, President William Ruto has reiterated that no anti-demonstrations will be allowed next week.
The Azimio protest planned for next week and that have now been increased to 3 days continue to put the opposition and the government on a collision path. President William Ruto Friday moved to assure Kenyans of no more protest by the opposition.
Mimi nataka nimwambie huyo bwana, pengine kama utafanya maandamano utafanya kwako, na kama kuna mahali utachoma, utachoma kwako. Hakuna mahali utachoma tena Kenya hii. Kwenda uchome kwako, kwenda ufanye ile unataka kufanya kwako, lakini hapana kwa Wakenya wengine.
The president, who officially launched several projects in Nakuru County, telling off opposition chief Raila Odinga of a call for protest, his allies now claiming Odinga wants to overthrow the government.
Ati wanataka kutulazimisha ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, mnataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga?
We hear they have planned on the anniversary of the 1982 coup to use the demonstrations that they are now telling us they will stage for 3 days in a week to prepare for the mother of all coups.
Ni sema mtunda yenu, si mmefanya investment? Sasa jameni, inawezekana mtu aoe leo, kwanza atafute msichana, aoe leo, azae leo, atembee leo. Inawezekana? I want to ask you to be patient with your government.
The president has underscored that violence and destruction will not happen again under his watch, while insisting this will not resolve the issues at hand. Sentiments echoed by leaders allied to Kenya Kwanza in various events across the country. The president insists no amount of intimidation will push him into a handshake.
Mimi nitakaa ngumu, hawa nitawakalia ngumu.
Sisi tunataka tuambie rais wetu, kaa ngumu, kaa ngumu kabisa, kwa sababu nchi hii haiwezi endeshwa kwa maandamano. Wewe kaa ngumu, usitishwe na mtu yoyote, wachia sisi kazi ya kuelezea wananchi katika sehemu zetu za kuwakilisha bunge ni nini kinaendelea. Mimi nataka kukashifu maandamano kwa nguvu zote na kuhimiza wale ambao wanaendesha maandamano wakae chini, tuweze kujua ni njia gani tunaweza pitia ili kuhakikisha tunaishi maisha salama.
Meanwhile, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki has reaffirmed the government will not allow the opposition to continue with destructions.
Na kwa sababu ujeuri umejaa Kenya hii na kutojali sheria na kujiamini na kiherehere na ujuaji, hiyo Jumatano ambao watu wamesema, wale wale wahuni wa Ijumaa wamesema watatoka waende wakaharibu mali tena, wajaribu.
The president is expected to tour Nyanza region, one of the epicenter of the protest, for the homecoming ceremony of Interior PS Raymond Omolo.